Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani wapendwa waenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, leo nina neno moja zuri la kwenda kuhitimisha ibada yetu ambalo linatoka katika Marko 16 ule mstari wa 15 hata mstari wa 17 na 18. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kuokoka, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya, watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maagizo ya mwisho kabisa ambayo Bwana Yesu alituachia. Haya aliwaachia wanafunzi wake, lakini kwa siku za leo wanafunzi wa Kristo Yesu tunasema ndio sisi ambao tunaamini na tumpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hivyo wewe kama muamini na mtu ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inakupasa kutimiza kile ambacho aliwaachia wanafunzi wake wakifanye, ambacho aliwaagiza kwenda kuhubiri Injili. Bwana apewe sifa tena.
Amen.
Kwa hiyo ametuambia wazi kabisa ishara zipo ambazo zitaambatana na wale ambao wanaamini. Ukimwamini Yesu Kristo siku ya leo, sio mpaka mchungaji. Biblia inasema utatoa pepo kwa sababu unaamini. Utatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpige Bwana Yesu makofi kama unamuelewa.
Amen.
Amen. Nadhani tuko nje ya muda kidogo. Naomba tutaendelea Jumapili inayofuata, lakini ninaomba kuna jambo la mwisho ambalo tulizungumza Jumapili iliyokwisha kupita na mzee wangu wa kanisa leo hajafika. Kwa hiyo nilikuwa naomba moja kwa moja ningeenda kwenye swala linalofuata la ile michango yetu ya ujenzi. Bwana amen, amen. Unaweza ukasogea mbele moja kwa moja, mtumishi wa Mungu ni kubariki. Amen. Hebu sikia makofi makubwa kwa Bwana. Yes, Bwana ambariki mtumishi wako, nenda naye katika kazi zake Bwana, kapu lake la unga lisipunguke katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Barikiwe sana kijana. Amen. Kuna mwingine yeyote labda? Jamani, vijana kama hawa ambao wanamtumikia Mungu kwa fedha zao, mali zao na muda zao na muda wao, huwa Mungu anajivunia sana watu namna hii. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwenda kuhitimisha, ningeomba watumishi wa Mungu msimame ni wabariki kwa neno la Bwana. Amen. Nikiwatazama mlivyoinuka kijasiri, naona mitaa ikitikisika. Watu wakiacha uchawi, watu wakirudi kwa Bwana. Amen. Vijana wakisema tumeachana na hiki, tumeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Weka kichwa chako chini, mtumishi wa Bwana. Kwenda kuhubiri Injili sawasawa na maagizo yako uliyowapa katika ile Marko 16 ya kwamba wakahubiri Injili ya Bwana kwa kila kiumbe, na utatenda kazi pamoja nao ukijifunua kwa ishara mbalimbali ya Bwana, ukiponya watu ya Bwana na ishara zako zikionekana. Ninakusihi ukapate kuonekana juu ya vijana hawa wanapokwenda kutenda kazi ya Bwana, ukalithibitishe neno lako ya Bwana, nguvu yako ikijidhihirisha kati yao ya Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasi tumeomba tukikuamini ya kwamba wewe ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutane Jumapili inayofuata, lakini hiyo Jumapili inategemea wengi wenu mtakuja na shuhuda za kumuinua Mungu mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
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 Rema,
Abe mume wangu.
hivi unajua muda unapita sana. Ni mwaka wa 10 sasa. Bado hatujapata mtoto. Sijui hili jambo unalifikiriaje?
Sasa mimi nifanye nini? Kila kitu tushafanya, tumefanya vingi sana. Kila sehemu tumeenda. Tumefika mpaka India kwa sababu tu ya swala hili. Hatujakamilisha mpaka leo.
Wewe unadhani hilo ni jibu zuri?
Sio ni jibu la kujibu sasa tofauti na hili. Wewe unataka tufanye nini?
Mimi ninachotaka ni mtoto.
Mungu akipanga tutapata mtoto.
Gusia tu. Yalo, shikamoo baba.
Marahaba, nakupa taarifa kuwa mdogo wako Niko mkewe amejifungua mtoto na huyu ni watatu sasa na ni wa kike. Mama yako amefurahi sana. Tena amekapatia zawadi ya heka 5 za lile shamba lililoko bondeni. Tena kanalia, subiri ukasikilize kanavyolia. Joni, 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 Joni.
Kuna shida gani?
Sikia, umeona huu mlango? Kuanzia saizi uone kama kituo cha polisi.
Lakini mbona unanitenga? Lakini mume wangu, tulikuwa wote wote, hatuna matatizo, tumepima, tumefika mpaka India.
Kumbuka basi, kumbuka ndoa yetu.
Hivyo basi kijana wangu mzuri, utafuatisha maneno nyuma yangu, fuata na jinsi nitakavyokuongoza. Sawa kijana? Utafuata taratibu kusema kwamba mimi fulani bin fulani ninamchukua fulani, bibi fulani bin fulani kuwa mke wangu wa maisha, nami nitampenda katika shida na raha, na ninaomba Mungu anisaidie. Karibu kijana.
Mimi John Kalinoga namkaribisha Rehema Kaliua kuwa mke wangu wa maisha. Nitakuwa naye kwenye shida na raha, na Mungu anisaidie.
John Kalinoga, na nitamtumikia na kumpenda kwa moyo wangu wote, na Mungu naomba unisaidie. Karibu.
Mimi Rehema Kaliua ninampokea John Kalinoga kama mume wangu wa ndoa. Ninaahidi nitakuwa naye katika shida na raha. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.